Hujambo na karibu katika habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Mimi ni Aboubakary Liongo. Tunaanzia na huko Serbia ambapo mtu mmoja amewaua watu wanane kwa risasi na kuwajeruhi wengine 14. Tayari polisi wamekwisha mkamata mtu huyo. Kwa mujibu wa televisheni ya Serbia, tukio hilo limetokea kiasi cha kilomita 60 kaskazini mwa mji mkuu wa nchi hiyo Belgrade, na limetokea saa 48 tu tokea mwanafunzi mmoja alipoua wenzake 9 huko huko Serbia. Rais Joe Biden wa Marekani ameridhia vikwazo vya nchi hiyo dhidi ya Sudan, akisema mapigano yanaendelea nchini humo ni lazima asitishwe. Biden amesema hali nchini Sudani ni ya kutisha na ni ya kutowatendea haki wananchi wa nchi hiyo, na kuongeza kwamba mapigano haya wenyewe kwa wenyewe huko Sudan ni kitisho kwa usalama wa taifa na sera za nje za Marekani. Huko Moscow, Urusi imeinyoshea kidole Marekani ya kwamba inahusika na shambulizi la ndege isiyo na rubani kwenye ikulu ya nchi hiyo Kremlin hapo juzi. Na katika michezo, timu ya Napoli jana imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya soka ya Serie A nchini Italia kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha miaka 33. Mara ya mwisho ilichukua ubingwa huo mwaka 1990, enzi hizo jogoo wao akiwa ni Diego Armando Maradona. Napoli ilitoa ubingwa huo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Udinese. Mara baada ya firimbi ya mwisho kupulizwa, washabiki waliuvamia uwanja na kuanza sherehe.
To celebration, 33 years in the making. Diego smiling from the heavens. Napoli are Italian champions once again. They've done it in style and in record fashion with 5 games to spare. Euphoria for Naples. Luciano Spalletti claims his first.
Mwisho wa habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Mimi ni Aboubakary Liongo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kwa sasa.